Katika mimbar, kisha akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema: ayuha nnas, enyi watu, balaghani, zimenifikia mimi habari, annakum takhafuna min mauti nabiyikum, hakika nyinyi mnaogopa, mna hofu kubwa juu ya kufa kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna mtume yoyote kabla yangu mimi aliyeishi milele? Kuna mitume mingi imepita kabla yangu mimi. Je, kuna mtume yoyote kabla yangu mimi ameishi milele? Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia, ala, zindukeni nyinyi, tambueni, inni lahikum bi rabbi, hakika mimi naenda kukutana na Mola wangu ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innakum lahiquna bi, na nyinyi mtakutana mimi Mwenyezi Mungu akipenda. Fa usikum bil muhajirin al awwalina khaira, na kuhusieni kwa hawa muhajirina hawa waliohama kwa ajili ya dini, muwafanyie kheri, musije mkawabughudhi katika maisha yenu yote. Huu ndio usia ambao aliotoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu Islam, maradhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliendelea mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumchukua kiumbe wake huyu, ndipo alipomchukua katika yauma al-ithnaini, siku ya Jumatatu thalitha ashara, mwezi 13. Mtume alizaliwa yaumul ithnaini thani ashara, alizaliwa siku ya Jumatatu mwezi 12 Rabiul Awwal mfungo 6, na amekufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yaumul ithnaini, siku ya Jumatatu kama siku aliyozaliwa. Tofauti ni kwamba kule ilikuwa ni mwezi 12, huku amekufa mwezi 13, mwezi 13, lakini ni hule hule mfungo 6 Rabiul Awwal katika mwaka wa 11 tokea kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakana umruhu yauma wafatihi, na ulikuwa umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya kufa kwake. Alikufa Mtume akiwa na miaka 63, jambo ambalo faduhisha almuslimuna, Waislamu walishangazwa sana kufa kwa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa aduma alaihim firaquhu, na likawa kubwa kwa wao jambo la kufarakiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama vile mimi na wewe labda unapofiwa na mke, namna unavyokuwa uchungu wake, namna unavyotaasafi, namna unavyojiona kwamba si mtu wa kawaida kutokana nini na mahaba uliyokuwa nayo juu ya mke wako. Sasa watu walikuwa na mahaba makubwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo liliwapelekea hata kufa kwake kwa wao likawa kubwa, jambo ambalo liliwachanganya maswahaba juu ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo alipotoka Umar ibn al-Khattab akachomoa upanga wake, watawaada, na akamwahidi yeyote, man yaqulu mata rasulullah, yeyote atakayesema kwamba mtume amekufa sallallahu alaihi wasallama, basi yeye atamkata kichwa chake. Hii ni kuonyesha namna gani maswahaba walivyochanganyikiwa juu ya kumkosa kipenzi chao ambaye ni mtume wake, ni mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar anachomoa upanga, anasema yeyote atakayesema kwamba mtume amefariki, basi upanga huu utakuwa ni haki yake. Akasema hakika huyu hajakufa huyu, bali huyu amerafuishwa tu kama vile alivyorafuishwa Nabii Musa. Alikaa mbali na ndugu zake takriban siku 40. Kwa hiyo mtume hajakufa. Anayatangaza haya Umar ibn al-Khattab. Kipindi hicho Abu Bakar ambaye ndiyo sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ghaiba, alikuwa hayupo katika mji huo. Falamma jaa, zama alipokuja Abu Bakar, wa ukhbira al-khabara, na akapewa habari kwamba mtume amekufa. Dakhala baita Aisha, Aliingia Abu Bakar katika nyumba ya Aisha kwenda kumwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakashafa an wajhihi rasul, akafungua uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, waqabbalahu, na akaubusu uso wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, thumma baka, kisha akalia Abu Bakari kilio kikubwa juu ya kumlilia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Bakar akatoka kwa watu akawaambia, ala, zindukeni, man kana yaabudu Muhammadan, yeyote aliyekuwa anafanya ibada kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote aliyekuwa anamwabudu Muhammad, basi yampasa aelewe kwamba fa inna Muhammadan qad mata, hakika Muhammad ameshakufa. Wa man kana yaabudu Allah, na yeyote mwenye kuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah hayyun la yamutu, hakika Mwenyezi Mungu yuko hai na hawezi akafa milele. Kwa hiyo haya ndio maneno ambayo aliyoyasema Abu Bakar kuwaambia masahaba, kama vile wanavyosema baadhi ya mashehe kwamba unapoingia mwezi wa Ramadhani au unapoondoa, kwamba wanasema kwamba man kana yaabudu Ramadhana, mtu ambaye aliyekuwa anaabudia mwezi wa Ramadhani, Ramadhani tena inaondoka, basi na yeye bila shaka ataacha ibada, kwa sababu lengo lake na hofu yake ilikuwa ni kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Lakini yule ambaye aliyekuwa anaabudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aabudu kwa ajili ya Ramadhani, ataendelea kufanya ibada mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakapouchukua uhai wake. Kwa hiyo Abu Bakar anawaambia masahaba, jamani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena hatuko naye, huyu ni binadamu, Mwenyezi Mungu ameshamuhitaji. Kwa hiyo man kana yaabudu Muhammada, mtu aliyekuwa akimwabudu Muhammad, akifanya ibada kwa ajili ya Muhammad, fa inna Muhammadan qad mata, hakika Muhammad ameshakufa, hatunaye tena. Wa man kana yaabudu Allah, na yeyote aliyekuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu katika maisha yake, fa inna Allah hayyun la yamutu, hakika Mwenyezi Mungu yu hai wala hafi milele. Maneno haya ndiyo maneno ambayo aliyosema Abu Bakar Siddiqi kuambia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Abu Bakar akaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema kwamba innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe ni maiti na wao pia watafanyaje? Watakufa. Au hakika wewe utakufa, wa innahum, na wao pia watafanyaje? Watakufa. Kwa maana kwamba hakuna atakayeishi milele, kwa sababu pangalikuwa pana kiumbe ambaye angestahiki kuishi milele angekuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini akawaambia katika kuwaliwaza, wama Muhammadun illa rasulu, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qad khalat min qablihi rusulu, imepita kabla yake yeye mtume mitume mingi imepita. Afa in mata, je, endapo atakufa mtume au kutila au atauliwa, inqalabtum ala aqabikum, je, nyinyi mtarudi katika dini zenu za kijahilia, mtarudi katika kuabudia masanamu? Haya ndiyo maneno aliyoyazungumza Abu Bakari, akasema man yanqalibu ala aqibaihi, yeyote atakayerejea katika masanamu, kuabudu masanamu, katika kurejea katika dini ya kijahilia, jambo hilo anasema kwamba falan yadhurra Allahu shay'a, halimdhuru Mwenyezi Mungu au hakimdhuru Mwenyezi Mungu kitu chochote. Wasayajzi Allahu shakirina, na Mwenyezi Mungu atawalipa wale ambao wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya zile neema alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama Muislamu ni vyema ukaelewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikufa katika mwezi wa mfungo sita, na ndio mwezi ambao aliozaliwa. Kwa hiyo alikufa katika mwezi kama ule aliozaliwa, lakini alikufa katika siku ya Jumatatu kama ile siku aliyofanyaje aliozaliwa. Tofauti kwamba alizaliwa mwezi 12 huku amekufa mwezi 13. Wewe kama Muislamu unapaswa kulijua hili. Endapo kesho au kesho kutwa ikitokea mtu atakuuliza, basi ni vyema ukamwambia hayo, huo unaelewa kwamba historia ya mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azijalie nafsi zetu tuwe ni wenye kushikamana na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya mtume huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.